Na kwa nini tunasema hivyo? Miaka mingi tokea kijiji hiki kusajiliwa 74, huduma hii haipo. Tulikuwa tunategemea kijiji jirani, na kabla ya pale ilikuwa Ngerengere. Tumeteseka sana, hasa wazazi wetu.
Zamani tulikuwa tunapata shida sana, kama sisi jamii yetu ya kifugaji tulikuwa tunapata shida sana kwa huduma ikiwa shida. Kuhusu zamani tulikuwa tunaenda Maturi kata kwa ajili ya uzazi wa kina mama. Maana zamani tulikuwa tuna mpaka sasa hivi wengine wa kina mama walikuwa wanajifungulia nyumbani majumbani.
Nyuma tulipata changamoto nyingi sana. Changamoto za kwanza, wakina mama wajawazito walipata changamoto wakati wa kujifungua, kwenda hospitali umbali kidogo kufikia hospitali ya kata ya Maturi.
Hii ni ya karibu ya moyoni kabisa, karibu ya moyoni, kwa sababu wanafurahi kupata zahanati.
Wengine walipoteza maisha kidogo na wengine walipata changamoto mbalimbali, lakini sasa hivi serikali yetu ya awamu ya 5 na ya 6 tunaishukuru, pamoja na rais waliopita wote tunawashukuru, kwa sababu bila wao hii hospitali isingekuwepo. Wakuambia zaidi azidi kupiga kazi, apambane mama, asimame katika kiti chake ili wakina mama tuendelee kupata maendeleo makubwa katika vijiji vyetu. Miradi mingi imetendeka, tunashukuru sana kwa kweli.
Huko nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Kwa mfano, mgonjwa akiumwa dharura usiku, kumtoa hapa hadi kumpeleka hospitali ambaye nje ya hapa ni kilomita kama 10 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu. So kwa kujengwa hii tunafurahi, tunawashukuru serikali nzima, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Ukiacha Mheshimiwa Rais asingejua changamoto zetu, tunamshukuru diwani pia kwa kufikisha changamoto zetu huko zilikofika mpaka kutatuliwa kwa asilimia kubwa. Watuzidi kutuboreshea vitu vingine ambavyo ni muhimu zaidi. Alafu kingine tunaomba pia wauguzi ambao wako serious, kwa sababu unapoletwa sehemu kama hii pia ni wito. Unaona? Wagonjwa wakiumwa kuna jinsi ya kuwaendo watu. Kwa hiyo tunaomba pia hatuwafundishi kazi, but tunajua tu wakija watatusaidia kiasi kikubwa sana. Wasitunyanyase kwa sababu siku tulikuwa tuna tabu. Kwa hiyo tabu zilivyofika kikomo, na wao pia wasituletee tabu zaidi.
Tuna zahanati kama nilivyotangulia kusema, tuna zahanati 11 ila pia na vituo vya afya. Hivi vyote kuna baadhi ya vifaa havipo. Hii ni pamoja na cha kwetu hapa. Tutahakikisha ndani ya mwezi wa tatu hautaisha, tutaleta hivyo vifaa. Lakini pia katika vituo vyote hivi vipya ikiwepo na Lulongwe, ni kwamba hazina bajeti ya sasa hivi na hasa ya basket fund. Huwa kuna pesa fulani inaletwa na serikali kuu ambao nafikiri kwa ujumla sisi kama halmashauri tumepata zaidi ya milioni 58 na zingine tunaenda kuzitumia pia kwenye ununuzi wa vifaa tiba ambao vitaletwa huku. Viko kwenye process tayari na tumeshavigawanya. Wazabuni wanafanya kazi kule na vikikamilika tutaleta, tutagawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha vituo vyetu hivi havina bajeti hiyo.
Na uwepo wake tulipoteza, tujapoteza pepo kwake. Waheshimiwa wageni mliofika hapa, tuna maneno mengi sana ya kuzungumza kwa maana ya kufurahia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama CCM, sisi kama wasimamizi wa ilani, tunakuahidini tutatekeleza zaidi ya hapa kama mnavyoona.
Lakini kikubwa ninachotaka kusema hapa, wananchi wangu walikuwa na changamoto kubwa sana kuhusu masuala yote ya afya, kulingana na ubovu wa barabara na umbali uliopo kutoka hapa mpaka kwenye zahanati iliyopo kijiji cha Matuli. Kwa hiyo tumeshuhudia wenyewe hapa wananchi walivyokuwa wanazungumza kwamba mpaka bodaboda walikuwa wakunga, ilikuwa inafikia mzazi akipata uchungu wakiwa katikati, kabla hawajafika kule wanakoelekea, mzazi anajifungua, mpaka bodaboda wenyewe nao wamejifunza kuwasaidia wazazi. Kwa kweli kilio cha wananchi, na unaona umati wote huu kwenye kijiji hiki leo wamejitokeza, shamra shamra hizo unazoziona ndugu zangu, ni kwa sababu ya kutatuliwa kero kubwa waliokuwa nayo. Historia ya kwanza ya hospitali ni kwamba wananchi wenyewe walianza kujenga msingi wa hospitali hii.
Na nilivyoingia 2015 tukaanza kujenga kidogo kidogo, hatimaye tukafikia, kwa sababu kijiji tulikuwa tuna mapata mkaa endelevu, tukaanza kujenga mpaka kufikia usawa wa boma kwa upande mmoja.
Lakini baada ya nguvu za wananchi kuanzisha ujenzi hapa, halmashauri imeleta zaidi ya milioni 64. Kwa hiyo zahanati hii kwa ukamilifu wake inaweza kugharimu zaidi ya milioni 100 ikiwa nguvu za wananchi pamoja na halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Kwa hiyo sasa, kufikia hatua hii tunayo heshima kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tayari tumeshaleta watumishi wa afya kwa ajili ya kutoa huduma, tayari dawa zipo, na tunakuomba wewe kwa niaba ya serikali utufungulie rasmi ili baada ya hapa huduma ziendelee.